Akaendelea mnasihi mtoto wake anasema, warai awaqib al-umur yahun alayka as-sabr an kulli ma tashtahi wa ma takrah. Kila siku unatizama mwisho wa jambo, subira itakuwa ni nyepesi kwa kila kitu unachokipenda na unachokitamani na kila kitu unachokichukia. Wallahi sahih, hii nasaha iandika kwa wino wa dhahabu. Unajua, unaweza ukapata uchungu wa kitu ukasema acha nisubirie, lakini ukasikia ugumu sana, ukasikia ubaya, ukasikia uchungu, ni kitu unakipenda maskini eh? Lakini kukisubiria ndio ibada. Wewe kisubirie Sheikh, lakini ili subira iwe nzuri, tizame mwishoni mwake. Hichi kitu mwishoni wake ni hivi, mwisho wake ni Allah mathalan kunilipa, maana nimependekezwa na Allah nikiache, mwishoni mwake Allah atanipa kizuri kuliko chenyewe. Subira inafika na kuwa ya kawaida, haitakuwa ngumu. Wama takrah, na kitu kingine ambacho unaona ni kigumu kizito, yani kitu cha kwanza ni kitu kitamu kizuri, lakini dini imekwambia kiache. Sasa wewe kuvumilia unakiacha, unasikia ugumu, tazama mwisho wake eh? Mwisho wake uko vipi? Maadamu ni kitu ambacho Allah tabaraka wataala alikwambia kiache, basi mwisho wake utakuwa ni mzuri. Maadamu ni kitu cha kheri, utagundua mwisho wake ni mzuri, ajilan au ajil, kwa haraka au kwa kuchelewa. Kwa hiyo ule utamu ambao unaukosa kwa kukumbuka kwako mwishoni mwake hauta kusababisha ushindwe kusubiria, hautasababisha ushindwe kusubiria. Hasa tazameni wale watu ambao, mtoe mfano, mnakula mali za haramu, watu wanakula mali za haramu, ameshazoea kuzipata zile mali za haramu, ana enjoy kuzipata, kuziacha anaona ni vitu vigumu, lakini atazame mwisho wake, ataona mambo gisi yalivyo, ataona gisi mambo yalivyo mazuri. Kisha Ibn Jauzi akasema wama takrah, na kitu ambacho kinakuuzi lakini Allah amekuhamasisha ubakie nacho, kivumilie Sheikh, kwa sababu ukisema ili uweze kukivumilia vizuri, tazama mwishoni mwake. Asa mathalan kutoa sadaka, kusali usiku, kuswaumu ni vitu ambavyo ni vigumu, lakini mwishoni mwake ni aje? Hiyo niko natoa mifano, lakini mifano iko tu mingi na siwezi nikaitoa yote, wakati hauturuhusu.